Mimi ningependa kuambia Wakenya, sisi kama Linda Ugatuzi tumepanga kupeana petition kwenye High Court ili baada ya hayo mazungumzo taxpayers wasikuwa wametumia pesa yao kwa hiyo vitu yenye haina maana.
Naam. Naam.
So Raila Odinga, Gachagua na William Ruto waweze kusurudishwa ili
Naam. Ili naam.
wasimamie gharama ya yale mazungumzo ambayo hayahusu Wakenya.
Naam. Lakini umesema ni mbinu, kwa maoni yako, kwa maneno yako, ni mbinu ya Kenya Kwanza pengine kujaribu kumpa shughuli Raila Odinga na Kalonzo. Lakini katika kamati hiyo iliyoundwa, si upande wa Kenya Kwanza peke yake, kuna upande wa Azimio ambao pia wapo, na katika orodha waliowasilisha hii leo si ya Kenya Kwanza peke yake, hata upande wa Azimio vile vile wamekuwepo kuidhinisha yale mapendekezo ambayo wamechapisha hii leo.
Sasa kwanza nikwambie hivi, ninasema kwa nini nasema wanatumia hiyo kuwaweka wakiwa busy au wakifanya maneno yao.
Naam.
Rais ameenda Western Kenya, tumesikia mfanyabiashara ambaye ni mkubwa ambaye ameajiri zaidi ya watu zaidi ya 15,000 ambaye anaitwa Rai.
Naam. Naam.
Ameanzisha vita huko, hakuna mwanasiasa hata yeyote anaongea.
Naam.
Wale wenye wanatoka magharibi wamenyamaza, wale wenye wako kwa Azimio opposition wamenyamaza. So mimi ningependa kusema yeye anatumia hayo mazungumzo. Tukiendelea kuzungumza, yeye anaendeleza maneno kinyume ya sheria, anapigana na wafanyabiashara.
Naam.
Na sijawahi ona nchi yoyote duniani ambayo ina disrespect wafanyabiashara kama Kenya.
Naam.
Sasa hii tuko na Kenya. Hapa Kenya mfanyabiashara ambaye amewekeza zaidi ya bilioni 100 kwa economy, rais anasema atampeleka mbinguni ama atamfukuza mbinguni.
Lakini mahakama leo imetoa maamuzi, mbiashara huyo huyo, mfanyabiashara huyo huyo ambaye wanasema anadhulumiwa na serikali, mahakama imempiga faini ya milioni 507 kwa kudunisha biashara ya mtu mwingine. Sasa wewe ni kwamba kuna justification ya rais kusema
Sasa ile kitu tunasema